Karibuni katika mkutano wetu mfupi na waandishi wa habari. Kikubwa ni kwamba tunataka tuzungumzie masuala ya mchezo wa Champions League utakaofanyika Jumamosi kati ya mwakilishi wa Tanzania Young Africans against Zanaco kutoka Zambia. Sasa very brief, sisi kama utawala taratibu zote za kimaandalizi ya game au ya mchezo yameshafanyika, kwa maana ya maandalizi ya usalama kiwanjani pale, masuala ya Red Cross, masuala ya fire na vitu vingine vinavyohusu mchezo, maandalizi yameshafanyika, kikao kilikaa. Masuala ya waamuzi tumeshatumia tickets, wataingia nafikiri usiku wa leo kuamkia kesho. Waamuzi kutoka Djibouti watakuja na Ethiopian Airlines na match commissioner anatoka Ethiopia. Kwa ujumla wote tumeshawakatia tickets na tumeshazituma, kwa hiyo ataingia usiku na mwingine commissioner atakuja kesho. Kwa hiyo taratibu zao zimeshakamilika na tunachukua fursa hii, ingawa jana tulitoa taarifa viingilio, lakini ni vizuri tukatangaza kwamba tumeona tutoe fursa kwa watu waweze kuwa wengi uwanjani kushangilia timu, especially wapenzi na wanachama na wengine wote wana michezo wanakaribishwa kuingia pale. Tumeweka kiingilio kidogo tu cha shilingi 3,000 kwenye mzunguko na shilingi 15,000 kwenye VIP B na C, na VIP A ni shilingi 20,000. Kwa hiyo ndio viingilio ambavyo tumeviweka. Tunaamini kwamba kila mtu ana uwezo wa kuweza kutoa 3,000 na kuingia uwanjani. Taratibu za mauzo ni kama ilivyoamriwa na mamlaka, ni kwamba kampuni ya Selcom ndio inashughulika kuuza tickets na nafikiri wameshaanza taratibu za kuuza tickets. Kwa hiyo wale wapenzi ambao wanataka kuchukua tiketi zao mapema, basi wakatumia fursa hii kuweza kununua tiketi zao ili waondokane na buku ambazo wanazopata kabla ya muda mfupi wa kuanza kwa mechi. Ni kawaida duniani kote kwamba tuna washabiki wanapenda kuingia uwanjani muda mfupi kabla ya kick off, lakini kwa usalama zaidi nunua tiketi yako mapema, shilingi 3,000 unapata kibali chako cha kuingia uwanjani mapema. Tunaangalia kama kuna uwezekano kuweka vitu vya entertainment pale vikafanyika, ili usio umepata kidogo na mshtuko au kukaa kuwa bored. Kwa hiyo maandalizi yamefanyika. Game itaanza saa 10 kamili siku ya Jumamosi, na taarifa ambazo tumezipata wenyeji wetu wanaingia leo saa 10 na dakika 10 na Rwanda Air. Kwa hiyo mkihitaji kuenda kwa hoja atakapokuwa amefika, nadhani ni fursa nzuri, muda mnao wa kuangalia wakati watakapokuwa wamefika. Na tujaribu kuwafuatilia tuweze kujua watakuja muda gani, lakini ilikuwa kimya hadi hapo jana ambapo tulipowatumia TFF ndio akapelekea email ya kwa request kama watujulishe watakuja lini, ndio akatuambia kwamba wanakuja leo saa 10 na dakika 10 na shirika la ndege la Rwanda Air. Kwa hiyo tunawapokea, tunawakaribisha tuweze kujiandaa na hiyo mechi ya kesho kutwa. Maandalizi ya timu yetu, nafikiri taarifa za kiufundi atazungumza coach Mwambusi, lakini niseme sisi tu kama uongozi, baada ya mechi ya juzi timu tuliweka kambini na imekuwa ikiendelea na mazoezi hapa na pale, na baadhi ya wachezaji ambao walipata majeruhi kwa kipindi kile wameanza kurecover na wameanza mazoezi na wanaendelea vizuri. Kwa hiyo taarifa kamili anaweza mwalimu ataizungumza. Na tuwaombe Watanzania waje kwa wingi kama tulivyosema, kwa sababu hii ni fursa pekee ambayo tukipata matokeo mazuri imekuwa itaturahisishia kupata of course matokeo mazuri ya mechi ya marudiano, kwa sababu kama ikiwa mlima ukiwa mgumu hapa, safari kwenda kule kidogo itakuwa ngumu, ingawa mpira matokeo yake ya kustaajabisha sana.
Lakini tutajitahidi at least kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri na tupate support kubwa ya washabiki na wadau ambao watakuja kushangilia na kuisupport timu. Kwa hiyo sisi kama sisi niseme kabisa kwamba maandalizi yote yamekamilika. Tunachosubiri tu ni muda uanze ili tuweze kuona kitu gani kinaendelea.
Tumeweza kuamka salama pamoja na mazoezi tumefanya maandalizi jana na leo tunaendelea. Mbele yetu tunajua kabisa tuna mechi ngumu ambayo ni kama mtoano kwa sababu hatujaingia kwenye makundi. Lakini kizingiti chetu kubwa ni hii mechi ya Zanaco na tunacheza nyumbani. Kwa hiyo maandalizi yamekwenda vizuri pamoja na majeruhi kama alivyozungumza katibu. Majeruhi wapo sasa hivi, wengine wamepona, wanaanza kidogo kidogo mazoezi. Hatujui siku mbili hizi watakuwa vipi, lakini kikubwa wale wachezaji ambao kila siku wanafanya mazoezi na wako vizuri na wako na ari kabisa ya kupambana kuhakikisha wanawakilisha vema taifa letu, kwa sababu Yanga inacheza mashindano haya kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo wachezaji wako salama na wako na ari kubwa. Tunangoja Jumamosi, Mungu atusaidie tufike salama, basi tuweze kwenda kupambana kuhakikisha tunashinda mchezo wetu wa kwanza.